Harakati za Bongo.
Tuliweka filamu hizi katika theater kwa watu kuweza kuzitazama na baadaye kupigia kura. Ni nafasi ambayo tunajaribu kuona kwa namna gani tunaweza tukatumia soko la kimataifa ili kuweza kuzipenyeza filamu zetu. Maanake hapa tutakuwa na watu wengi, tutakuwa na mabalozi, lakini pia tutakuwa tuna wawakilishi na tutakuwa pia tuna wazalishaji wa filamu kutoka katika baadhi ya mataifa ambao tutawaalika. Kwa hiyo lengo ni wao waje waweze kuziona kazi zao zikitathminiwa na Watanzania, lakini pia tukiwapa nafasi waandaaji wa filamu za Kitanzania kupata nafasi ya kuweza kukutana na wazalishaji wa kimataifa, lakini si tu hivyo, kuweza kupata nafasi kubwa sasa katika filamu zetu za Kitanzania kuweza kuenda katika anga ya kimataifa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuona soko zaidi. Kwa hiyo tumeangalia soko zaidi kuliko upigaji wa kura. Upigaji wa kura ni ziada tu ili ziweze kuchaguliwa, lakini mwisho wa siku tumelenga kupitia utazamaji huu filamu zetu za nchini ziweze kunufaika na soko la kimataifa. Kazi yote ambayo haina ushindani mara nyingi inakuwa haina thamani. Hata maisha ya binadamu tu ya kawaida, kama unaishi tu mwenyewe, hujitathmini kwa wenzio wanafanya nini na wanapiga hatua kiasi gani za maendeleo, huwa ni vigumu kuweza kujua wewe uko wapi na umesimama wapi. Kwa hivyo tamasha hili, na likiwa ni kwa mara ya pili tunalifanya sasa, utaona linawapa nafasi wasanii kuweza kujitathmini na kuweza kuona mwaka uliopita alifanya nini na mwaka huu alifanya nini. Kwa hiyo kupitia ushindani inatoa nafasi pana ya kuweza kufungua milango kwa watu wengi kuingia katika soko la filamu, lakini si tu hivyo, inawapa nafasi ya kuweza kushindana katika ubora. Ubora unapokuwa unafikiwa unagusa vitu vingi sana. Leo amezungumza Mheshimiwa Rais kwamba ndege zimekuja, lakini zimefungua nafasi ya ajira kwa vijana, lakini si tu vijana, hata wale watu ambao wanaishi na vijana hawa nao pia wamepata manufaa ya kiuchumi kupitia ndege. Kwa hiyo filamu na ushindani na kutafuta ubora, mwisho wa siku inawapa nafasi kubwa ya watu kuweza kufanya kazi zao kwa bidii, kuweza kuwa wabunifu na mwisho wa siku kuongeza tija katika soko la filamu. Kwa hiyo kupitia utaratibu huu wa kuwashindanisha wasanii, tuna imani itaendelea kukuza soko hili na pia itawafanya kuendelea kutengeneza filamu zenye viwango na mwisho wa siku kuweza kufikia malengo na kuajiri vijana wengi wa Kitanzania.
Harakati za Bongo.